Chini ya umri wa miaka 10 wamekuwa wakikabiliwa na utapiamlo na kudhoofika kiafya. Shirika la USAID Nawiri liliingilia kati na kukuza kilimo ambacho kimepunguza makali ya njaa na idadi ya utapiamlo kupungua kwa watoto. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatupasha mengi zaidi.
Mara nyingi makali ya njaa na kiangazi kwenye kaunti ya Turkana yamesababisha watoto wengi chini ya umri wa miaka 10 kukumbwa na utapiamlo.
Sisi tulikuwa tunapoteza watoto wetu kwa ajili ya ukame, pamoja na kina mama wajawazito na wenye wananyonyesha kwa ajili ya njaa.
Mtoto analia, mwenyewe unakimbia mpaka macho anakuwa nyekundu. Anaendanga kama unaenda siku ya chocolate. Daktari ya chocolate anaendelea na watoto mpaka achoke.
Mkurugenzi mkuu katika shirika la USAID Nawiri kaunti ya Turkana, Gabriel Ekwam, anasema kaunti ndogo za Turkana Kusini, Turkana Kaskazini, Turkana ya Kati na Loima huwa na idadi ya juu ya watoto wanaokabiliwa na utapiamlo.
Turkana North and Turkana South are the sub-counties that have high cases of malnutrition. Turkana Central and Loima have also a considerable number of households that are malnourished. When we started implementing activities, it had 166 moderately acute malnourished children with 17 severely malnourished children.
Eneo la Naoros lililo Turkana ya Kati kulikuwa na visa 183 vya utapiamlo kwa watoto. Nicholas Lotukei ni afisa wa afya katika hospitali ya Naoros.
At the beginning of last year, January, our caseload was 180, malnutrition cases was 183. At the end of the last year, our caseload was 39, which is the decrease.
Shirika la USAID Nawiri lilitoa mafunzo kwa wakazi kukumbatia kilimo cha unyunyiziaji maji mashamba na kuzalisha chakula zaidi ili kuepukana na utapiamlo kwa watoto.
Sasa nikachukua ujuzi anauri hapo, anasaidia wajawazito na mama ananyonyesha na watoto, kwamba ili tupande hii tupunguze watoto sasa kukula plan P 400. Saa hii hakuna, tumesonga hapo. Sasa watoto imerudia sasa kwa 15.
Watoto walikuwa naumia, lakini kwa sasa uangalie mwenyewe, uangalie afya ya watoto vile iko. Hakuna mtu saizi anasema mimi nimeumia nini, kila kitu iko sawa kwetu. Watoto saizi wamenenepa, wako sawa.
Zaidi ya ekari 390 zinatumika katika uzalishaji wa chakula eneo la Naoros. Maeneo mengine ni Turkana Kusini na Turkana Mashariki, ambapo wakazi wamenufaika pakubwa katika kilimo ambacho kimepunguza makali ya njaa na utapiamlo kwa watoto.
As it is now, they have done the harvest of sorghum plus other cereals with some minimal integration of other legumes for ensuring that leafy vegetables that are critical for nutritious diet.
Nikiwa kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.
Na asante sana Kitio Mika Masai ukiwa katika kaunti ya Turkana. Kwingineko ni kwamba